A mission. They don't have a vision. They have a mission. Pastor, to know the thing, the leaders that you have erected, they are there to support the vision. They are there in their mission. Remember Jonah in the boat. Yohana akiwa kwa mashua, hayuko kwa mission ya wenye mashua. Wenye mashua wanapatwa shida, lakini aliye ndani yake anaingia kwa mission yake. Walio kwa mashua wako na mission ya kuvua samaki, lakini Yona ako kwa mission ya kutoroka vision. I get the point? Kuna watu wameingia kanisani, they are running out of the vision because they don't want to support the vision, they don't want to dwell in a certain mantle. Sikiliza, unafikiria utainuliwa pasipo kukaa chini ya mtu? Bwana apewe sifa. Kila mtu hataki kukaa chini ya mtu, hataki kukaa chini ya pastor. Akianza kusema hallelujah, anasikia kufungua yake. Fungua mama, utafunga kesho. Halo? Kwa sababu pastor amekupea. Unajua, my teachings are always teach leaders. Because when teachers wanapona, kanisa limepona. The greatest enemy of the church is leaders. Not pastor, not washirika. Wale wanaweza kufanya mchungaji akafanikiwa ama kanisa likapanuka ni washirika. Na si washirika, leaders. Leaders. Viongozi. Lakini washirika wao wanaambiwa pastor wetu anafanya miujiza, wanakuja. Bwana apewe sifa, maana ni kondoo zinataka chakula. Na hazina shida. Kondoo ukiwekea hata omena inakula, ukiwekea ugali inakula, ukileta ile matawi ya makorovia inakula. Lakini kiongozi atauliza. That's why unaona kiongozi lazima wapewe viti vya mbele. Unaona tumepewa viti vya mbele. Eh? Hapa ndio pastor utaanza kupitia shida. Saa hizi tunaanza kutoa sadaka, utaona viongozi wakihesabu 100 imeingia. Kama zinawekwa pale kwa kikapu, unaona kiongozi anaona kuna 500. Kitu kinamwambia hii kazi kumbe inalipa. Halo? Akiangalia katika hapo ndani anaona kwamba hii kazi kumbe pastor ako sawa, ameomoka. So huyo mtu haoni huduma, haoni Yesu, anaona kile kiko kwa kikapu. That's why Matthew in chapter number 10, Yesu akaita wanafunzi wake tanasara, akawapa nguvu na mamlaka ya kung'oa mapepo, ya kufufua na kuondoa kila aina ya udhaifu. Lakini hatujaona miujiza ya Apostle Judas. Hatujasikia muujiza wa Thaddaeus. Hatujasikia muujiza wa Bartimaeus. Hatujasikia muujiza wa Yohana. Yet they were given the mantle. Why? The motive behind was wrong. Mnaelewa kile nasema kweli?
Amen.
Mbona kizungu kinakuja na siupigie kizungu? Haya. Ama ni kwa sababu ni usiku. Sikia. Yesu anawaita wote, anawapa nguvu na uwezo na mamlaka. Lakini waliotembea na Yesu hawakukuwa na haja na anointing. Walikuwa wataka vitu. Ukiwa kiongozi mtaka vitu, akikosa kitu ataondoka kanisani. Kwa sababu aliletwa kwa sababu ya vitu. Wataka vitu ndio wengi kanisani, lakini wahuduma ni wachache. Yesu akasema wameitwa wengi wakachaguliwa wachache. That's why unaweza kuwa na kiongozi anakukula behind the screen na anakuambia pastor fulani amesema. Na ni yeye? Na amesemaje kwake ikiwa yeye hakukuwa? Hebu tingiza mwenzako mwambie unaelewa hii? Muulize mwambie unaelewa hii? Mwambie unaelewa hii?
Amen.
Bwana apewe sifa. Wale wanataka anointing, Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wanataka anointing, Bwana asifiwe.
Amen.
Don't kill your pastor. Bwana apewe sifa.
Amen.
Because if you follow me, I will make you fishers of men. But you don't follow me for me to give you double portion of anointing. If I give you double portion of anointing, I need to die.
Yes.
And I don't need to die, oh.
Right? I still have to preach.
Where? Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now there is types of anointing. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kile Elisha.